Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Sasa huyu
Sogeni hapa, sogeni sasa hapo, sogeni hapo. Oa, sogeni hapo sasa, sogeni hapo. Oa, sogeni hapo, sogeni hapo. Sogeni. Sogeni hapo sasa, mtu anaweza kaondoka yule. Sogeni hapo. Tunasogea hapa. Sogeni sasa hapa, ingia hapa. Sogeni, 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 sogeni.
Still I'm thinking.
Sogeni oa mwanangu, sogeni.
Jamani, tumpe nafasi.
Pisha basi mwanangu hapo.
Kaka, sogea apite.
Pisha utapiga tu. Pisha hapo.
Hajamjua bado. Kaka, sogea hivi apite.
Sogea mwanangu hapo.
Sogea hivi.
Sasa utapiga tu.
Oh. Okay.
Haya sasa, faidini nyinyi sasa. Faidi wewe sasa.
Haya, mshanikosesha hela sasa kaka.
Watu wengine wabishi mwanangu, sio umetokea wapi sijui.
Mtu wake yule.
Kama mtu wake nani bwana na wewe?
Mtu wake anakaa mbele kufanya nini hapo? Ndio hapo sasa alitakiwa mshutie huko kwa malizane.
Kule hapa nyingine.
Anashuti tu anapotembea tu basi yani walichotaka tuoneshe. Dola ngapi zimetembea hapo kwangu?
Ngano siku wa TMA Tanzania Music Awards na Queen wa WCB Zuchu ameingia hapa kwenye red carpet na anapiga picha. Jua Zuchu ni kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri, wasanii wa Bongo Flava. Leo kwenye tuzo za TMA, ataibuka na tuzo ngapi? Atachukua tuzo ngapi ndani ya tuzo za TMA Tanzania Music Awards? Ni kati ya msanii ambaye anafanya vizuri Tanzania, na pia yupo kwenye kategori nyingi sana za
TMA, Abby Chams final tayari ameshafika hapa kwenye red carpet. By the way, Abby, you looking so amazing. Umependeza sana.
Thank you. Thank you so much.
Jamani, hebu mzumuni jamani kwanza Abby.
Oya, gauni hilo jamani, msilikanyage hilo gauni.
Msilikanyage kidogo. Abby umependeza sana.
Abi, Nani amekuvalisha?
Asante. Oh, this was done by J'adore. Yeah, J'adore. I don't know what else to say.
How much?
Hey, I don't sipendagi kutaja mabei, so I don't want to say, yeah. But it was worth it, yeah.
Okay. Okay, hii ni mara yako ya kwanza kwenye TMA, sio eh?
Ndio.
How do you feel kuwepo leo tu hapa?
I feel good, niko excited. So unajua tulikuwa tunaona sana, categories zikiwa zinakuwa announced moja moja, ile anticipation. So finally siku imefika. So yeah, niko excited. Pia ni mmoja wa wasanii ambao watakuwa wana perform. Kwa hiyo ukitoa pia tuzo, niko excited ku perform. So yeah.
Okay. Sawa, umejiandaaje kwa ajili ya performance?
Nimejiandaa vizuri tu.
Okay.
So I'm excited. Yeah, watu tu they stay tuned. There's a lot of artists ambao watakuwa wana perform, sio mimi tu. So I think lineup nzima ya TMA itakuwa ni nzuri sana.
Utaperform live ama itakuwa ni labda pengine labda CD backup?
Yeah, nitakuwa na perform live.
Mimi napendaga sana kuperform live kwa sababu unajua muziki tukirecord studio alafu tunatoa, watu wanaisikiliza kila siku. Unajua wanasikiliza sijui Spotify, wanaangalia kwenye Instagram. Kwa hiyo wakija kukuona live wanataka ku experience live kweli, kwa sababu ukiimba tu na playback si wange kusikiliza tu nyumbani wanavyokusikiliza kila siku. So I'm going to be singing live, pia nitakuwa napiga vyombo, ala za muziki live mbalimbali, so it's going to be exciting. Yeah.
Abi, natamani nifahamu kitu kimoja.
Utapiga pia.
Unaenda kuperform lakini pia kuna wakubwa ambao wamekutangulia na wao pia ni moja kati ya maperformer ambao watakuwepo siku hii ya leo.
Yeah.
Umejipangaje? Kwa sababu tunataka tukuone Abi akiwa yuko juu, alafu wale wa zamani kama tuwapige hivi.
Sikupiga, I don't know. Me, I think everyone has their time. Ni watu ambao ni wakubwa kuliko mimi na wamenitangulia, lakini bado wanafanya vizuri sana. Bado I look up to them, so there's room pia bado there's me, na najua kwamba kuna wengine pia watakuja. Kwa hiyo just it's good kwamba TMA wamempa kila mtu nafasi. Yeah, so it's going to be exciting. Yeah.
Unategemea leo kutoka na tuzo ngapi?
Tutaangalia, we will see guys. I don't know. Yani mimi nimekuja tu nimejileta mwenyewe na ala zangu za mziki nita perform, and kama Mungu amepanga mimi niondoke nazo itakuwa amepanga, kama hajapanga basi tutaendelea ku
Lakini kwenye jicho lako unajiona uko sehemu fulani. Unajiona kabisa kwamba leo bwana naweza nikaondoka tena tuzo moja.
Kwa kweli unajua huwezi kujua. Yani mimi sijui. Mimi nimejipanga tu, ni mtu ambaye kila siku nakabidhi maisha yangu na sanaa yangu na kila kitu changu kwenye mikono ya Bwana Yesu.
Lakini Abi, wewe ni moja kati ya wasanii ambaye pia umekuwa nominated kwenye tuzo kwenye vipengele tofauti tofauti vingi sana.
Kwa hiyo yeah.
Hii na unaionaje kwenye muziki wako?
I think I don't know. Unajua, I think inaonyesha kwamba I'm a versatile artist. Kwamba sikuwa nominated tu kwenye upande wa singer, I mean artist of the year, lakini pia performer of the year. So inaonyesha tu kwamba kama msanii unaweza tofauti tofauti. So namshukuru Mungu and yeah, let's just see guys. I'm excited. Yeah.
Sawa. Tuseme asante sana. Tuseme asante sana.
Niseme?
Sisi tuseme asante.
Oh, okay, yeah. Thank you guys. Asanteni pia na nyinyi. Thank you.
Karibu.
Milioni 20. Sema kweli wako. Mulikeni, sema kweli wako. Sema kweli wako. Nani mtangazaji ambao hakuna bwana.
Sio kwamba umeongeza sifuri nyingi.
She, nimepewa na niliposti. Niliposti 20 million. Hiyo ni signing fees, sio mshahara. Mshahara wapo wanalipwa hela nyingi, lakini signing fees, mimi kama mchezaji, mimi nitakuwa chawa wachezaji wa mtangazaji gani? Mimi ni nguli. Mimi nishavuka huko. Chukua hiyo kutoka kwako.
Sawa, career ya Baba Levo tunaijua ni alianza kama msanii na baadaye akaja kuwa mtangazaji na anapigia kelele kwa baadhi ya wasanii. Unahisi Baba Levo anafeli wapi kwenye muziki mpaka hivyo?
Kishapotea.
Amepotea kwenye engo ipi?
Kashapotea kote.
Kwenye muziki au?
She, mimi ni kupunguza umepotea. Nyinyi hapa najua mmelipwa mnataka arudi.
Okay.
Labda nyinyi mnataka arudi lakini nishampoteza.
Kwa hiyo anatuambia kwamba Baba Levo wewe ndio umempunguza.
Sasa unauliza taarabu Pemba. Na kwenda China namwacha. Nimeenda Marekani. Sasa nimwacha mbona sasa anapuyanga sasa.
Amekuacha lakini. Uko Marekani?
She, nimekaa Marekani.
Roma kwa nini hajampokea lakini Roma?
Roma hawezi kupokea watu wasiokuwa na akili. Roma anapokea watu wenye akili, ni msomi yule. Roma anapokea wenye akili.
Anasema Roma amekataa interview.
Sio amekataa interaction, unaona naye vipi, utaongea naye nini? Yaani wewe utaongea nini? Utaadi kitu gani kwenye kichwa cha Roma?
Unahisi Roma
Ana akili, anataka watu wenye akili. Roma, angalia vitu anavyoandika Twitter, ni reasonable beyond boundary.
Leo unamuona msanii gani akichukua tuzo nyingi sana?
Alikiba.
Na posti ya mwisho Okay.
Alikiba Harmonize.
Posti ya mwisho tumeona ulisema kwamba Simba ikifungwa
Nama ni kweli naondoka, nimekwambia kesho kutwa naondoka naenda China.
Kwamba maisha yako yatakuwa China.
China anakuwa China. Nitaripoti kupitia Crown kipindi cha jirani nikitokea China.
Ah, Mwijaku.
Naondoka sasa utaki?
Tukikuona da tena.
Ah, nipige mawe.
Mwijaku mara nyingi
Naondoka Jumanne na nitawaita waandishi wa habari. Jumanne naondoka na kwenda China.
Wewe unajua kwamba Simba anafungwa?
Eh? Sikujua, sasa imetokea dharura ndio maana nakwambia Jumanne naondoka nipate muda wa kutengeneza visa.
Labda uzungumzie hili kwa ufupi kidogo. Nakumbuka juzi kwenye posti moja ambayo aliwahi kuiposti Baba Levo alizungumzia
Tuulize vitu vya msingi bwana.
Kuna watu wakawa wanamuita
Tupo kwenye tuzo za TMA, vitu vya maana, unauliza watu ambao hawana mchango. Niulize na watu vitu vyenye mchango na taifa hili.
Jicho lako Baba Levo ni mnafiki na ni msaliti.
Mimi si mimi nitaongea na takataka. Niko hapa.
Vipi familia Konde Gang mnajipangaje kwenda kumuona Softena?
Nani?
Softena yule mwanadada ambaye Harmonize Akasema
Shemeji mpya.
Hapana, sio. Hapana, sio shemeji yetu.
Maana ni kweli mzigo umerudi kwa Kajala.
Mpira umerudi kwa kipa.
Na vipi amebadili kitanda kama ulivyosema kwamba
Furniture zinaingia Jumatatu. Kuna kampuni moja imepewa inaingiza furniture Jumatatu. Harmonize hana ujanja kwa Kajala.
Lakini Harmonize alikukana kwenye
Anakana sana, ongea tu, anataka exclusive aitoe itoke kwake.
Mwijaku, wewe maneno yako yamekuwa ni ya uongo sana.
Mara mwisho niliwaambia tuko kwenye msiba wa Maunda, nilisemaje? Huyu anarudi kwa Harmonize, mlinibishia matokeo yake.
Mwijaku, mara mwisho uliwahi kusema, uliongea pale jirani kwamba ukasema Nisikie Mwijaku.
Nishika hapa na hela. Ah, na hela naona unanishika hapa tena na dola hizi. Wewe mimi Huyu ni nani?
Tuonyeshe.
Ni video.
Mpe video.
Ah, usije ukanipa. No, unanipa kwa sababu Ah, wewe
Mwijaku, Mwijaku, ulisema kwenye kipindi cha jirani, ulisema Malaika anampenda Harmonize, lakini pia mwisho wa siku juzi kati umesema kwamba wale ni mtu na dada. Kama uliona kama unadanganya.
Sasa No, kupenda na kuto kutake action ni vitu vya kawaida. Moyo wa Harmonize upo kwa Kajala. Kumpenda mtu kutokataa ni vitu vya kawaida. Ndio maana kama ni basi baki kaka na dada, sio dhambi.
Lakini Harmonize amesema mara nyingi
Tusikuamini wewe.
Ah, mara mwisho mimi niliwaambia namrudia Kajala, mliamini mjamini. Sasa kesho nakwenda kwa Harmonize. Kwanza naenda kwa Poshi, afu nitakwenda kwa Harmonize kulikodi makochi.
Kwa maana subiri kwanza, kwa maana Harmonize kwa wanawake wengine alikuwa akipita akiwachezea tu, lakini moyo wake upo kwa Kajala.
Kweli mwanamke yote sasa hivi Harmonize akutongoza kwa mimi anakupenda na kuchezea.
Kweli.
Yaani mwanamke yote uwe na maini hauna maini, anakutongoza anakuambia tufanye maisha, anakudanganya. Moyo wake upo Kajala.
Ana special gani Kajala mpaka
Sasa ndio tumuulize Harmonize. Wewe ushakufinyiwa kwa ndani?
Nataka tulizungumze hivi. Unahisi kwa nini imekuwa
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.